Hapa tusianze kuleta mambo ya
Unaijua fainali?
Nenda kwenye point, nenda kwenye point.
ngoja. Pointi yangu iko hivi. Yaani leo Yanga na pointi 5.
Yes.
Umenielewa? Simba na 0. Alafu Simba mwenye 0 anacheza robo finali. Mwenye 5 anabaki Tanzania.
Na ndio maana umeulizwa leo tunashinda.
Mnashinda na nani?
Labda tu nikwambie kitu kimoja Uchebe.
Ahadi yako unaweka nini?
Mnashinda nini kwanza mniambie vizuri. Fafanua huo ushindi wenu.
Tunafunga goli 3 experience.
Na nani? Sasa nataka nikwambie, walai leo nawaambieni.
Labda leo mzee
Mimi hapa nipo Uchebe Yanga.
Toa ahadi.
Ndio.
Nakupa ahadi.
Ehe.
Leo
Toa ahadi.
Hiyo ndo tunaitaka.
mimi na wewe
Ndio tunaitaka
jamani, baadaye
subiri.
Tunaitaka hiyo ahadi yako.
nisikamatwe tu baadaye.
Leo mimi subiri nawaambieni.
Toa ahadi.
Nasema hivi, leo Simba cha kwanza nawaambieni, Esperance de Tunis anashinda goli 3.
Sawa.
Na ikitokea Esperance de Tunis amefungwa na Simba, Esperance de Tunis ikafungwa na nani?
Na mnyama.
Na Simba na mnyama.
Na Simba. Hizi ndevu zangu najua za thamani kuliko klabu yenu.
Sawa sawa.
Njooni mzinyoe.
Tuziweke wapi?
Kwenye kabla pointi 3.
Nashukuru.
Tuziweke wapi?
Kwenye kabla pointi 3.
Bwana, mimi nilichokuwa nakiomba ni hicho.
Jamani, mmesikia? Jamani, mmesikia?
Mimi nimekwambia.
Nilicho
Umeongea?
Narudia tena na naweka vizuri. Nielewe vizuri.
Sawa sawa.
Esperance de Tunis anashinda goli ngapi?
Sawa sawa.
3. Na ikitokea Esperance de Tunis kafungwa na nani?
Sasa nikufahamishe.
Na Simba. Namaliza hadi yangu.
Ngoja malize, ngoja malize.
Esperance de Tunis akitokea amefungwa na Simba.
Sawa sawa.
Esperance de Tunis akitokea amefungwa na nani? Na Simba. Ndevu zangu zenye thamani kuliko klabu yenu ya Simba.
Tunazinyoa, tunaziweka.
Mje mzinyoe na mziweke kwenye kapu la pointi 3.
Sisi tunataka ahadi nyingine,
Hebu tulia nimjibu.
Basi nisikilize.
Tulia, tulia, tulia.
kwa sababu hizo hazina thamani. Hizo zinaota.
Ni hivi Mchebe, tatizo lenu nyinyi.
Tunataka kingine chenye thamani kwako.
Hebu tulia, wewe tulia, tulia. Nataka nimjibu vizuri aweze kuelewa.
Tugee chenye thamani.
Tulia kaka.
Ndevu zina thamani kuliko klabu yenu.
Kaka, hebu tulia.
Tunakitaka chenye thamani kwako.
Hebu tulia nimjibu.
Ndio hiki sasa.
Ipo hivi.
Utugee.
Hebu mjibu, mjibu.
Nyinyi huwa mnatoa ahadi ila huwa hamkawii kuanza kulia na kuomba samani. Kuna mtu mmoja kwenu nyinyi anajiita shetani mwenye hana akili timamu, alitamka hivi, tulia kaka, alitamka hivi, Simba kama ataifunga Mashujaa tumwagie nini kama na kumbukumbu na tumfanye nini?
Mweu.
Polisi wa Tanzania wana moyo mzuri sana, lakini ingekuwa ni polisi wa Kenya au polisi wa Rwanda, jamaa yenu walikuwa wanakufa. Kwa nini? Katoa ahadi kutekeleza, akaanza kupiga magoti, Simba ndugu yangu nisamee bure. Wananchi wamemzunguka wenye hasira kali, wakatokea askari kumnusuru maisha yake bwana shetani. Ndio maana rudi kwako wewe, hizi ahadi mnazokuwa mnazitoa, baadaye tukikukamata shehe, tukikunyoa hizi nani ndevu, wangi na hata kujua, sababu ni utambulisho wako na kuheshimu kaka, usije ukatuomba samahani, tutakutafuta tutakunyoa shehe, usije ukatuomba samahani,
Hapo unaonekana kama bwana, mimi nikwambie kitu. Bwana, nisikilize. Nikwambie tu nisikilize nikuchape za
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja
kuwa mkali kwanza
kifuti
nikwambie wewe
kulia na kuomba samahani.
Ngoja nimchape za kifuti.
mzee, ngoja kwanza. Ngoja kwanza taratibu.
Unakubana tuliongea, unakubaliana nalo?
Ngoja, ngoja sikiliza. Ngoja sikiliza.
Ili ishamalizika.
Kwa Simba ipi, kwa wachezaji wapi mlionao ambao wanaweza kasababisha ndevu zangu zikanyolewa?
Basi
Wewe
Kwa Simba ipi?
naomba nimjibu.
kwa Simba ipi?
Niachie nimjibu kitu kimoja.
Kwa Simba ipi?
Haya kaka, nakupa dakika
Bwana Uchebe nisikilize.
Kwa Simba ipi?
Naomba nikulie dakika moja tu kwa kunisikiliza. Sawa.
hebu vuta subira.
Kwanza nakupa story, mnyama ndio ambaye kufanya maajabu.
Acha historia, acha historia.
Nisikilize basi. Mnyama ndio mtu ambaye anafanya mambo yasiyowezekana yanawezekana.
Acha. Wakati ule ulikuwa corona. Ni Simba ilikuwa wakati wa corona, wale walikuwa lockdown.
Sikilize sasa. Nisikilize. Leo tarehe 1.
Twende tukutane sasa hivi, mko vizuri.
Sawa, nisikilize. Leo tarehe 1. Leo tarehe 1 ndio Simba anaanza kufanya mabadiliko ya hali ya juu ambayo itaishangaza dunia.
Mwezi wa pili.
Yaani
Vibaya mno, vibaya
Unajua ni mwezi wa ngoja,
itaishangaza dunia.
mno.
Mimi na
unajua huu ni mwezi gani? Mwezi gani?
Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili ni mwezi wa nini unafahamika?
Mimi nasema ni mwezi wa pili.
Ngoja, ni mwezi wa nini?
Tuseme, unataka niseme mwezi wa penda nao?
Wapenda nao. Wewe si unagawa utamu? Unakuja kufanya nini leo?
Huyo
Labda nikwambie kitu kimoja.
Wewe vipi? Wanaume wamemaliza shughuli jana.
Nisikilize. Labda nikwambie kitu Labda nikwambie kitu kimoja.
Huu si mwezi wa mapenzi.
Nisikilize.
Eti jamani, Watanzania tumemisi kwanza hivi vitu.
Sawa.
Ndio mwezi wenyewe wa kutunza mabebi.
Nisikilize sasa, nisikilize nikwambie.
Esperance de Tunis tumekuja kutunza mabebi.
Na nyie si ndo mabebi wetu?
Umenielewa?
Nyie ndo mabebi wetu.
Mabebi mpo.
Nikuulize kitu. Hebu ngoja.
Bwana, nisikilize nikwambie kitu kimoja Uchebe.
Nikuulize kitu. Hivi wewe unasikia? Wewe mtu kaja kwako.
Nisikilize. Wewe ni
Wewe umetoka hapa, umeenda kwa mtu kumtembelea. Katika kumtembelea kuna kitu umeenda kufanya mazungumzo bwana Uchebe, lakini yule mtu kakasirika, amepishana padogo tu. Kakuadhibu, kakupiga vibaya sana, vibaya vibaya. Unaona, mmekuja melia, baadhi ya watu uliotembea nao wengine wamepoteana kwenye ile njia, ukasema hivi, haya mazungumzo safari hii itafanyikia kwako, kwa safari hii siyataki, naomba haijaisha tuje tuzungumze tena nyumbani kwangu. Wale mabwana wamekuja tena paka kwako, badala ya kuwapiga wewe unabaki umesimama. Unaelewa mesa yangu naiongea bwana Mchebe vizuri?
Mimi nimekuelewa, twende. Twende vizuri.
Badala ya kuwapiga unakuja na kusimamisha, wakati umeshakuhesabisha na wamekutabisha sana kwake na wamekupiga vibaya mno.
kwa adhabu.
Wamekubidua vya kutosha wale jamaa. Ungeniita hata mimi ndo mbabe wao wale.
Wanakusimamisha.
Wale ule mechi wa nani, mimi ndo mbabe wao.
Ungeniita fanya maajabu.
Unaonaje
Wewe wakati hata kwenye mpira bado hujaja.
Wewe una
Umenielewa? Ngoja sikiliza.
Una maajabu
Mimi nishambidua, ngoja kwanza. Na wewe unavyosema, ngoja kwanza.
Nijibu kwanza. Una maajabu gani?
Wewe sikiliza, sikiliza. Sikiliza. Naomba nikwambie jambo moja.
Muelewa vizuri.
Ah, tulia taratibu, taratibu.
Mimi muelewa vizuri.
Taratibu vizuri. Wewe sasa hivi unachojivunia ni historia.
Mimi
Masuala ya kuishi kwenye, ngoja taratibu. Sio unaujua.
Yaani hiyo historia inatokana na nini?
Sio wewe unajua, ngoja kwanza. Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Nakusikia.
Umesikia? Unajua Simba hii ambayo mimi naijua iliyokuwa tishio ni wakati wa corona. Watu tuko lockdown. Hata muda wa kuja viwanjani tulikuwa hatuna. Tunasimuliwa tu Simba kashinda huko. Umenielewa? Wewe ulikuwa unakuja hata hapa kwa Mkapa.
Mimi
Tunasimuliwa huko Simba kashinda. Uongo ni ukweli, sisi hatuelewi. Umenielewa? Ila sasa hivi mimi niliwaambia kama kweli Simba ni bora kimataifa, umenielewa? Tuondoe hizi mbwembe zote za kufungwa mara sita na Yanga. Twende onyesha wewe sasa hivi. Tuonyeshe sisi kwamba na Yanga unafungwa labda bahati mbaya, Yanga hao wanafanya figisu. Twende tuonyeshe huko kimataifa. Mechi tatu rafiki yangu, hata Azam hajafikia ubovu. Singida naye hajafikia ubovu. Azam amegoma mechi tatu kufungwa. Kafungwa mechi mbili, ya tatu kajitetea. Umenielewa? Singida
Bila point.